Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi huu umegawanyika katika makundi matatu: kumi la kwanza, kumi la kati na kumi la mwisho. Katika makundi haya yote yana maana zake. Hapa nilipo nipo katika msikiti wa Mahmur. Tutazungumza na Sheikh Isa Othman Isa, yeye ni imamu mkuu wa msikiti huu, atatuelezea makundi haya matatu na maana zake. Karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi muhimu sana katika kalenda ya sisi Waislamu popote pale ulimwenguni. Mwezi huu ni mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, lakini ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia funga ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamin, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga ya mwezi wa Ramadhani kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Yani lengo zima la funga ya mwezi wa Ramadhani ni sisi tunatayarishwa, tunaandaliwa tuweze kuwa wacha Mungu. Na mcha Mungu maana yake ni yule ambaye anaishi katika ulimwengu kwa kufanya yale yote mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Anaishi katika ulimwengu saa zote anatahadhari asije akafanya mambo asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na jambo moja kubwa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu ametupa ni neema kwetu sisi. Kila mwanadamu anajua mambo mazuri ni yepi, na kila mwanadamu anajua mambo mabaya ni yepi. Kwa hiyo ucha Mungu maana yake yale mazuri kuyafanya na mabaya kuyawacha. Lakini funga hii ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa mwezi huu unagawika katika mafungu matatu: kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Na yako maelezo yanayosema kwamba awaluhu rahma, kumi la mwanzo ni kumi la rehma, na kumi la pili ni kumi la msamaha, na kumi la tatu ni kumi la watu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Haya ndiyo mafungu yanayogawa mwezi mtukufu wa Ramadhani, japokuwa mwezi wote lazima ifahamike ni rehma tupu, na mwezi wote ndani yake kunapatikana watu kusamehewa makosa yao, na kisha mwisho kabisa kwenye kumi lile la mwisho kunapatikana watu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Hivyo basi kila mmoja wetu achukue bidii kubwa sana katika ile kumi la mwanzo kuhakikisha zile rehma hazimkosi. Na rehma zile zinapatikana kwa wewe mwenyewe kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha hauharibu saumu yako. Manake saumu sio tu kukaa bila kula wala kunywa, lakini saumu pia ni kuchunga ulimi wako, nini unasema. Usiseme visivyofaa, usiseme vya kugombanisha watu, usiseme vya kufitinisha watu wengine. Saumu ni kuhakikisha vile vile unalinda macho yako, nini unaangalia. Angalia vya halali anavyovipenda Mwenyezi Mungu na kuviridhia. Saumu maana yake vile vile ni kuchunga mikono yako, nini unatoa na nini unapokea, na kuchunga miguu yako, wapi unakwenda. Hiyo ndiyo maana ya saumu. Lakini akichukulia mtu kwamba saumu ni kukaa na njaa na kiu tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man lam yada qawla zur, ambaye haachi kusema maneno ya uongo, haachi kuufanyia kazi uongo, huyu hana haja Mwenyezi Mungu na mtu huyu kwenye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Maana yake saumu inakwenda beyond na kujizuia kula na kunywa, inakwenda na kujizuia na matamanio yale ambayo umekatazwa kuyafanya uyawache, ulioamrishwa kufanya uyafanye. Kwa hivyo kumi la mwanzo ni kumi hilo la rehma. Kumi la pili vile vile limeelezwa kwamba ni kumi la msamaha. Yaani maneno yanasema awaluhu rahma, mwanzo wa mwezi wa Ramadhani ni rahma, wa ausatuhu maghfira, na katikati yake, maana yake kumi la pili ni msamaha. Hii maana yake ni kwamba sisi mbali tunaposhughulika kuomba rehma za Mwenyezi Mungu, tunaposhughulika kuhakikisha saumu zetu sio mgomo wa kula na kunywa tu, lakini pia tujishughulishe na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Mwanadamu hakamiliki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu bani adama khata'u, kila mwanadamu anafanya makosa mara nyingi sana.
Wa khairul khata'ina tawwabun, na mbora katika wale wanaofanya makosa ni yule ambaye anarudi na kutubu na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hivyo basi kumi la pili ni kumi la sisi kujifunga kibwebwe kisawa sawa, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha atusamehe kwenye yale tuliyoyakosa. Lakini kwenye tuliyoyakosa yanagawika kwenye namna mbili. Kuna tuliyoyakosa kwa kujua na yapo tuliyoyakosa kwa kutokujua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumi la pili la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atusamehe tuliyoyajua kwa tuliyoyakosea kwa kuyajua, na atusamehe yale tuliyoyakosea ambayo hatukuyajua. Lakini vile vile wanazuoni wakaeleza kuna tabia ambayo hatutakiwi kuwa nayo. Tukiwa na tabia hiyo, maana yake msamaha wetu kwa Mwenyezi Mungu hautokuwa na maana yoyote. Nayo si tabia nyingine, inaitwa israr, kung'ang'ania kwenye madhambi, kung'ang'ania kwenye makosa. Unajua kabisa kwamba ulevi ni jambo lisilotakiwa, unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini umeng'ang'ania kwenye ulevi. Unajua kabisa dhulma ni jambo lisilofaa, unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini bado unaishi katika dhulma na kudhulumu wengine, na umeamua kwamba hayo ndo maisha yako. Unafahamu kabisa kwamba uzinifu ni jambo lisilofaa, unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe kwa zinaa, lakini bado una mipango na utaratibu wa kuendelea na jambo hilo hilo. Kufanya hivyo hakukupelekei wewe kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili msamaha tuupate, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, tujute kwenye yale tuliyomkosea, tuweke nia ya kutorudia tena, lakini pia tufanye haraka kabisa kuyakimbia yale makosa na tusiyarudie tena. Hivyo kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani tukamatane nalo katika utaratibu huu wa kushikamana na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hakuna mwanadamu asiyekosea, lakini kama nilivyotangulia kusema, jambo kubwa kabisa linalotakiwa na linalofaa, ukigundua umekosa, upesi kabisa ufanye haraka kuomba msamaha, kujutia ulilofanya, na kisha ufanye mambo mazuri, usirudie kufanya makosa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza namna hiyo kwa kutuambia, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya jambo baya muombe Mwenyezi Mungu msamaha, juta kwa nini umefanya jambo lile, weka nia ya kutorudia tena, alafu fatisha jambo jema. Sasa fanya mazuri, lile baya litafutwa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innal hasanati yudhhibna sayiat, mambo mazuri siku zote huyafukuza na kuyaondosha mambo mabaya. Hivyo basi kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumi la kushikamana na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kufata taratibu za msamaha kama ambavyo tayari tumekwisha zieleza. Kisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kuja kumi la tatu, kuna kuja kumi la tatu ambalo ni kumi la watu kuachwa huru na moto wa Jahannam. Wanazuoni wametoa maelezo mengi katika kumi hili la tatu. Miongoni mwa maelezo hayo ni kwamba ukianza katika mwezi wa Ramadhani kwa kuomba rehma za Mwenyezi Mungu, kwa kushikamana na lile kumi la rehma kama ilivyoelekezwa, na kisha ukafuatisha kwenye kumi la pili kwa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kumlilia kusamehe kwenye ulioyakosa katika ule utaratibu tuliosema. Kumi la tatu sasa unaingia katika wale ambao hata kama ilikuwa tayari ni watu wamehukumiwa kwamba hawa ni wa kuingia motoni, unakuwa katika wanaoachwa huru na moto wa Jahannam kwa namna ya jitihada na bidii waliofanya. Mimi na wewe tufanye jitihada kubwa sana ya kuutumia huu mwezi mzima wa Ramadhani kufanya yaliyo mazuri, tusipoteze muda wetu katika mambo yasiyofaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, anasema ziko neema mbili watu wengi wamepunjwa, manake wanazitumia vibaya watu wengi kabisa. Kisha akataja neema ya kwanza ni afya, na neema ya pili ni kupata muda wa kuutumia katika mambo ya kheri. Na ukiliangalia hili mtazamaji, utaona ni kweli kabisa, wengi wetu neema ya afya tunaitumia vibaya. Wengi wetu neema ya wakati tunatumia vibaya. Kipindi kama hiki cha Ramadhani kinakuwa ndo kipindi cha karata, Kipindi cha keram, kipindi cha drafti na mambo mengine ya kupoteza wakati bila kuwa na faida yoyote, wakati ilikuwa ni kipindi kiwe cha kushikamana na Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuielewa, kufahamu maana yake, kufata yaliyoamrishwa na kuyakimbia yaliyokatazwa. Hivyo kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani la kuachwa huru na moto wa Jahannam inategemea tokea mwanzo wa mwezi wa Ramadhani uliishi namna gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao watapata fadhila na kheri zote ambazo zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kupoteza wakati na bila ya kupoteza afya zao katika mambo yasiyofaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.